Welcome to my YouTube channel Cook with Zeddy. Don't forget to subscribe, like and share. Thank you. Hello everyone, welcome to my YouTube channel Cook with Zeddy. Leo tunawaandalia butter naan bread na hizi ndizo ingredients zetu za leo. Tuko na chumvi, tuko na sukari, tuko na maziwa, tuko na yogurt, tuko na mafuta, tuko na butter, tuko na unga size ya kilo 1, tuko na hamira yetu, tuko na warm water. Keep watching. Kwanza tunaanza na hamira yetu kama mnavyoona. Hii hamira ni size ya vijiko viwili vikubwa vya kula. Tunaitia kwenye kibakuli. Ndio hiyo. Tunatia warm water yetu. Tunatia na sukari. Tunaikoroga kama mnavyoona, hivyo ndivyo tunaikoroga ili ipate kuchanganyikana. Kisha tunaifinika, tunaiacha for 30 minutes. Tuendelee na mapishi yetu. Hamira yetu kama mnavyoiona sasa hivi iko tayari. Tunatia unga wetu kwenye bakuli. Tushatia unga wetu wa kilo 1 kwenye bakuli letu tutakalotumia siku hii ya leo. Tunatia hamira yetu iliyoumuka kama mnavyoona. Tushatia hamira yetu kama mnavyoona. Tunatia chumvi kiasi, si nyingi, size ya kijiko kidogo. Tunatia sukari tena vijiko viwili vya kula. Tunatia yogurt yetu size ya glass 1. Tunatia na maziwa yetu na uchanganya unga. Tunamalizia maziwa glass 1 kwa sababu unga ni wa kilo 1. Tunatia na butter yetu size ya kijiko kimoja, ama ukipenda Blue Band. Tunatia mafuta yetu ya kula size ya vijiko viwili na nusu kama unavyoona. Tunauchanganya kutumia mkono kama unavyoona kuchanganya kwake. Hivi ndivyo kuchanganya kwake. Hautakani uwe mgumu sana na usiwe mlaini sana. Unga wetu kama mnavyoona ndio hivyo, uko tayari. Ulaini wake ndio hunu. Tunakata madonge, size ya madonge kama mnavyoona. Haya ndio madonge yetu tuliyotengeneza, na hivi inaonyesha namna ya kuyatengeneza. Yaani unakusanya unga unakuwa Kitu kimoja, donge linakuwa duara hivyo. Madonge yetu ndo haya kama mnavyoyaona, tunayafinika, tutaacha yaumuke, kisha kuumuka tutaonesha yatakavyokuwa yameumuka, kisha tutazichoma butter naan zetu za leo. Unga wetu kama mnavyoona tayari umeshaumuka madonge yetu, na hii ndio chuma chetu tumebandika kipate moto. Moto huweki mwingi, unaweka kiasi. Sasa hivi tunasukuma madonge yetu. Unatia unga kwenye kibao, inatakaniwa iwe mduara kama mnavyoona. Hiyo ndio saizi ambayo inayotakaniwa. Sasa hivi tunatia kwenye chuma chetu. Tumeweka moto mdogo, utakaniwa moto mwingi kiasi kiasi. Sasa hivi kama mnavyoona tumeshaigeuza, huku ni nyuma, tunaiacha ive na mvuke wa chuma polepole. Ndio hivyo, unaizungusha huku, unaiangalia rangi, unaiona rangi ambayo inatakaniwa iwe brown, isiungue. Tunaigeuza tena mpaka ile size tunayotaka sisi rangi hii iwe tayari. Kama mnavyoona sasa hivi tunapaka bata yetu. Hizi ndizo butter naan zetu tulizozipika, bado tunaendelea kupika. Tutaonesha namna ya kuziserve butter naan zetu. Tunaendelea kusukuma. Kusukuma kwake lazima iwe mduara, saizi yake isiwe nyembamba wala isiwe nene. Na huku nako kama mnavyoona inaendelea kuiva, imeshaiva upande moja. Sasa hivi tunageuza, huku ni chini, rangi yake inatakaniwa kwa hivyo. Na hizi ndizo hizo sasa hivi tumeshazipika, tumezipaka na bata kama mlivyoona juu. Tutaonesha namna ya kuserve butter naan zetu. Hizi ndizo butter naan zetu tulioandaa siku hii ya leo, kama mnavyoziona rangi yake, huku ndo nyuma, huku ndo mbele, kama mnavyoziona laini, hata ukizikunja hivi unaziona. Hizi ndio butter naan zetu. Don't forget to subscribe, like and share. Leave your comment below. Thank you.